Mimi nikuombe ukatusaidie kuweza kupata shule ingine kwa uwezo ulionao, kwa hali na mali. Lakini katika kata hii ya Tinde, watu wa TARURA mwaka huu wamenipa fedha nyingi sana, nikianzia na barabara ambayo inatoka Tinde kwenda Shaburuba, wamenipa fedha shilingi milioni 35,800,000 ambayo itajengwa kutoka Tinde kwenda Shaburuba. Lakini pia kwenye kijiji changu cha Nyambui, kijiji cha Nyambui na shule moja inaitwa Tinde Girls. Shule hii mwaka jana nilipewa fedha shilingi milioni 36 za kuweza kujenga mabweni 9, mabweni mawili na madarasa 9 na matundu ya vyoo 14. Lakini mwaka huu nimepata fedha tena kwa kunikumbuka mama na kuwakumbuka watoto wa kike ambao wanasoma katika eneo hilo. Nimepewa fedha tena milioni 419 ili ziweze kujenga mabweni mawili, madarasa 5 na matundu 8 ya vyoo. Na shule ya sekondari ya Kituli, shule ya sekondari Kituli nimepewa fedha mwaka jana, nimepewa milioni 80 ya kuweza kujenga madarasa 4, lakini pia nikapewa milioni 40 za kuweza kujenga madarasa mawili. Vyote vile vimeshakamilika, lakini bado hapo shule ya sekondari Kituli nimepewa milioni 45 kwa ajili ya vifaa vya watoto wa shule vya maabara. Lakini wananchi wa Tinde, Mama Samia anashusha fedha nyingi. Nikizizungumza mpaka kesho naweza nikamaliza muda wangu. Na kwa sababu hiyo kuna kijiji cha kwangu cha Buchama na Ngokolo, mama ameniletea fedha za kuweza kuleta umeme wa REA. Kwa mara ya kwanza aliniletea fedha za kujenga kilomita 1 kila kijiji, lakini sijakaa vizuri nikaletewa fedha tena kila kijiji nikapewa kilomita 2, nguzo 40 40 kwa kila kijiji. Lakini pia nimepewa fedha mwaka jana, nimejenga zahanati ya zaidi ya shilingi milioni 40 ambayo iko katika kijiji cha Ngokolo. Sasa huyu mama tumlipe nini? Mimi nimekuwa diwani, hii ni awamu ya 3. Awamu hii nimepata kwa muda aliokaa huyu mama fedha za kutosha, na bado analeta fedha. Na naamini watu wa TARURA wao ni shahidi, wananiletea fedha za kuweza kukarabati barabara ambayo itatoka Tinde kwenda Usule, lakini kuna barabara ambayo inatoka Kituli kwenda Zobogo. Barabara hii itajengwa, itakarabatiwa, msiwe na wasiwasi, mazao yenu mtapitisha vizuri bila shida. Mama huyu hataki usumbufu. Lakini mkuu wa wilaya, mimi na mradi wa maji. Mradi huu wa maji uko katika kijiji ambao unatokea katika kijiji cha Buchama, ambako ndiko kuliko na chanzo au tenki liko maeneo hayo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mradi huu ambao umeshaanza kuhudumia vijiji viwili, kijiji cha Jom na kijiji cha Nyambui, katika kata yangu ya Tinde bado naathirika na vijiji vinne. Nikuombe sana mkuu wa wilaya, najua fedha zipo. Sasa hebu nenda kalisukume hili gurudumu, vijiji hivi vinne waweze kuhudumiwa. Vijiji hivi vinne vina shule za msingi, lakini kuna shule za sekondari, ili hao watoto wapate maji ya kunywa ya kutoka Ziwa Victoria. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninayo mengi sana. Niko na kijiji cha Buchama, nimeshaanzisha shule ya msingi ambayo tumeshajenga mpaka sasa madarasa 3, vyumba vya madarasa 3, lakini fedha hizi zimetoka kwa wananchi, michango ya wananchi. Sasa Nikuombe iko siku uchukue muda wako twende kwenye kijiji cha Buchama ukaione shule hii. Watoto wa kijiji cha Buchama wanatoka Buchama kwenda kijiji cha Ngokolo kwenda kusoma shule, wanatoka zaidi ya kilomita 12. Tuwasaidie watoto. Naamini mama akisikia jambo hili hatalifumbia macho, atakwenda kuwasaidia watoto hawa. Mama yetu ni msikivu, anatusikia, na wewe umeletwa msaidizi wake uweze kusaidia wananchi ambao wanapata tabu, wanaotabika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme na kijiji kingine, kijiji cha Ntumbili, kwa sababu watoto wa maeneo hayo wanatoka zaidi ya kilomita 12 kwenda shule ya sekondari Kituli. Tumeanzisha ujenzi wa sekondari, tunajenga sekondari pale Ntumbili. Tumeshamaliza maboma matatu kwa nguvu za wananchi. Lakini ninaposema hivi, Mheshimiwa mbunge ameleta fedha za mfuko wa jimbo milioni 4,600,000 ambazo walimuomba wananchi awasaidie nguvu kazi, amewapa mifuko 200. Sasa serikali hii unaweza ukasemaje haiwatendei haki? Inawatendea haki. Piga makofi kwa Mama Samia. Vigelegele je? Kina mama piga makofi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina mengi sana ya kusema. Changamoto zangu ni nyingi. Kuna jambo ambalo naweza nikasema ukanishangaa. Mimi ni mjumbe wa baraza. Kuna kero ambayo inanisumbua, habari ya ushuru, na wewe unafahamu kero ya ushuru. Wafanyabiashara wangu wanasumbuka, ushuru wa mazao. Tulikubaliana na wao, wanasikia wakusanya ushuru hawa, kwamba wakusanye ushuru kwa misingi na kanuni za nchi, lakini kunakuwa kama na vurugu na shida. Wafanyabiashara hao wanakuwa kama wakimbizi, wakipakia mipunga kutoka majarubani, akikutana na gari ya halmashauri anakamatwa, anapigwa faini 300,000, 4, 5. Sasa nikuombe, kwa sababu wewe na mkurugenzi mnakaa pamoja, sisi tumeelekeza, lakini naona kama tunashindana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni masikitiko makubwa sana, wakusanya ushuru wanakuwa ni madikteta. Naomba utoe maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hao watu ni wadogo sana. Nikitoa mifano, kwa mfano sisi tuna ujenzi wa reli ambayo inatoka Dar es Salaam, standard gauge. Tuna wawekezaji pale, wapo wa China wanachukua madini ujenzi, wanashindwa kwenda kukusanya ushuru kwenye madini ujenzi, wanakuja kuhangaika na watu wadogo kabisa, wakulima wanatoa mazao shambani. Kukusanya ushuru ni kazi yetu, lakini wakusanye kwa misingi ambayo inatakiwa. Uongo kweli jamani? Mimi niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina kingine cha kuongezea. Najua kwamba jomu hii inajengwa na miji na maendeleo mengine, kuna wafanyabiashara na watu wengine. Mimi hapa kwenye huu mji na stendi. Stendi hii, japokuwa mkurugenzi sasa hivi ameshaelekeza fedha, ameshatoa fedha milioni 50 ziko kwenye akaunti za kuweza kuanza ukarabati wa stendi hii. Sasa ni muombe tu na wewe ukazie. Kuzungumza peke yangu mimi, wewe ni mkubwa, ukizungumza hapa naamini na uombe akueleze mkurugenzi lini stendi hii anaanza kuikarabati, kwa sababu fedha zipo. Tunakwama wapi? Tulikuwa tumekwama mwanzoni kwa sababu Stendi hii tulikuwa tuko mahakamani, ndio maana tulikuwa tumeshindwa kuanza ujenzi moja kwa moja. Kesi ilishaisha. Nimuombe mkurugenzi na wewe uelekeze. Kuna hao mawakala wanahangaika, wanakaa kukimbizana na abiria barabarani. Hao wanatafuta riziki zao kutokana na hawa abiria. Lakini sasa wakiwa wanakimbizana barabarani, huwezi ukajua huyu ni agenti, huyu ni abiria au mwizi. Wengine ni vibaka. Inafika mahala vibaka hao wanaojifanya maagenti wanaibia abiria. Ningeweza kusema mengi sana, lakini kwa mwelekeo najua utakuja na mimi nitakuja ofisini kwako. Nimekuja mara mbili na mheshimiwa diwani wa kata ya Didia. Tulipokukosa tulikwenda kwa mkuu wa mkoa, tuliongea naye, lakini tukaambiwa huko kwa kazi maalum Dodoma. Ulikuwa umekwenda na mbunge Ahmed Ali Salum, lakini na mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Bwana Katambi, kwa ajili ya kushughulikia kero iliyokuwa ikitusumbua, kero ya maji. Yaani bili za maji bei ilikuwa ni kubwa. Najua pale Didia ulielekeza, na wakazi wa Tinde hawa wanatarajia leo utawaambia kitu kutokana na jambo hili. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi hawa mimi wamenizoea, lakini kwa kutambua mimi nina mengi mno, mengine nitakuja ofisini tutazungumza. Sasa wengine hawa inawezekana wana kero nyingi, niweze kuwapa nafasi ili waweze na wao kutoa walionayo ya moyoni.
Kwenye ukweli lazima tuzungumze. Atakaye nisubiri barabarani usiku basi hamna shida, kama siku zimefika zimefika. Ndugu mheshimiwa, sisi kero kubwa sana hapa kuna mambo mawili. Moja, mkurugenzi na watu wake kutoka halmashauri ya Shinyanga wamekuja Tinde huku kama vile ni vita. Watu ushuru anatoa ngedu hapa, hakuna mkata ushuru. Afike mashineni hapo amtafute nani mkata ushuru, lakini anakamatwa hapa, ana gunia 7, gunia 8, anapigwa 500,000. Kweli hii nchi inaenda hivyo? Mama Samia hatakiwi hivyo, lakini watu wa chini wanaumiza wakulima wetu huku chini. Ndio maana biashara zote za mashineni sasa hivi zimekufa, watu hawaleti mpunga hapa. Na shahidi diwani wetu, mtu gunia 8 anaambiwa 500,000 hujalipa ushuru, ametolea ngedu hapa. Mkata ushuru atampata saa ngapi? Wakata ushuru wawekeni mashineni, gari ikifika aise, una ushuru hata sina, anakata. Yupo mtu tayari kukata ushuru, lakini wakurugenzi hao watu wako ayani hawasikii mtu yoyote. Wewe mpige faini 800,000. Kuna teksi hapa juzi ametolea hapa Usanda Mission, hakuna mkata ushuru, amefika hapa katikati anaambua 2,500,000. Hii ni serikali kweli? Juzi mimi nimekaa nafanya patrol yangu ya sungusungu hapo mbele ya gorofa hapo, kuna mtu ameshusha mpunga wake, amepakia gunia 8 za pumba, akalisha mifugo yake. Anafika pale kwa Mbambadi, anakuambia ushuru kwa wapi? Jamani, gunia 8 kweli nikate ushuru? Anapigwa hapo hapo, na mimi nimekaa pembeni, anaambiwa toa 300,000.
Gunia 8 za pumba.
Gunia 8 za pumba. Wananchi lazima tuzungumze ukweli. Kuna vijana hao wana Suzukeli wanatafuta maisha, wanachukua hapa karibu karibu, hakuna mkata ushuru. Gunia 10 mtu ameambiwa sina mkata ushuru, anakuja 500,000, 800,000. Mheshimiwa juzi hapa tutaka kugombana naye kwa sababu hiyo ya 2,500,000. Trekta kweli mtu ana gunia 50, amepata njiani gunia 13, kwa nini hujaongezea ushuru? Akaambia bana, nimepatia njiani, nikatieni ushuru. Muandikie 2,500,000. Mkuu wa wilaya hapa wafanyabiashara wengi wamehama, tusidanganyane. Kwa hiyo naomba hili kero utusaidie, ni kero kubwa sana. Ndio maana watu wa mashineni hawajaja hapa kwa sababu wamesusia. Kingine, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakuomba shule yetu hapa tulipata majanga, wanafunzi wetu watatu Walipoteza maisha. Ndugu mheshimiwa, naomba katika shule yetu hii mtuzungushie fensi, watoto wetu wawe ndani ya shule, kwa sababu shule yetu hii ipo wazi, watu wanakatiza ovyo, wanafunzi wanacheza ovyo, mwalimu atakuwa labda darasani, wanafunzi wanatoka. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, tunakuomba tuzungushie fensi hii. Cha tatu cha kumalizia, bili za umeme mzee ni mwiba, 2500 kwa wananchi hawa, hali hii ni ngumu. Ndugu mheshimiwa, tunaomba hata angalau utufanyie kama Shinyanga 1500. Nashukuru sana mkuu wa wilaya.
Unamaanisha umeme au maji, Baragash?
Maji, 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 maji.
Asante, asante Baragash. Shukrani sana Baragash.
Gharama za kuunganishiwa maji ziko juu sana. Mheshimiwa DC, mita 5 ni sehemu fupi sana, ni kutoka hapa nilipo mpaka hapo ulipokaa, lakini gharama yake ni kubwa mno, shilingi 185,000 mpaka na 90. Ukiambiwa akizidi mita 5 hiyo gharama zinaongezeka tena mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo wananchi wako wengi wanashindwa kuyavuta hiyo maji kuyaingiza ndani kulingana na gharama zilizo juu. Tunaomba gharama hizo zipungue. Hili ndilo ombi langu mimi kwa niaba ya wananchi wa hapa Tinde. Mahali hapa watu kapima, lakini zile barabara mpaka leo hazijulikani kwamba ni barabara ya mtaa au ni ya nini. Hizo barabara hazieleweki. Lakini pia tuna vitongoji vingine jirani havijapimwa. Tulikuwa tunaomba na vyenyewe vipimwe ili na wao wajue mapema kwamba sehemu hii haifai kujenga, hii inafaa kujenga mapema. Jambo lingine niombe kuzungumza kuhusu umeme TANESCO. Niombe kwamba TANESCO watusaidie, watufikishie nguzo mahala husika. Hapa ulipo, ina maana umeme unaishia hapo ulipo. Ukienda hapo nyuma kidogo ni giza kubwa mno. Nguzo zifikie wananchi, wao wabaki kuingia gharama za kushusha umeme kuingiza ndani. Hiyo ndio ombi langu. La mwisho, wananchi wa Tinde ni watu wanaopenda sana maendeleo, lakini walianzisha hatua moja kujenga kituo cha polisi mahali hapa, wakajitolea wakatazama tofali 3,000 mpaka sasa hivi yapo. Lakini mwananchi mwingine akajitolea akatoa eneo la kujenga kituo cha polisi, lakini nguvu ya wananchi ndiyo hiyo imefikia mahali hapo. Tunaomba toka huko juu,
Kuna boma limeshapanda.
bado
Aliyejitolea kujenga ni nani?
ujenzi bado, yani wamefyatua matofali, yapo tofali 3,000 ziko tayari, ziko mahali hapo, na eneo la kujenga kituo cha polisi pia mwananchi mmoja akajitolea lipo.
Sawa. Lipo. Ya, sawa.
Kwa hiyo tunaomba nguvu nyingine kutoka huko juu tusapoti, kwa sababu mji wa Tinde unaingiza watu wengi sana. Kwa hiyo viongozi wetu wa ulinzi na usalama wanafanya kazi katika mazingira magumu mno. Tunaomba hilo nalo pia utusaidie.
Mimi kwa majina naitwa Lugendo Soya Doto, mkaaji wa kijiji cha Nyambui. Hoja na hoja mbili muhimu. Hoja ya kwanza, mimi ni mdau wa elimu. Shule hizi mbili, Tinde A na Tinde B, zinazalisha wanafunzi wengi sana kwenda sekondari. Kero yangu nilikuwa naomba tuongezewe shule ya sekondari katika maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu DC, kijiji cha Nyambui kina bahati ya kupata maeneo makubwa sana. Tuna eneo pale lililoachwa na mnada wa zamani ambao liko chini ya halmashauri. Eneo lile linatosha sana kujenga sekondari mbili hata tatu, kwa sababu ni eneo kubwa mno. Bado tunaomba shule nyingine ya msingi ijengwe Nyambui. Kwa hiyo kero yangu ya kwanza,
Shule ya msingi au sekondari?
sekondari.
Sawa.
Tuongezee sekondari kwa sababu hizi shule mbili zinazalisha idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanasumbuka kwenda Kitui. Kero
Kata hii ya Tinde ina shule moja ya sekondari
ina shule moja tu ya sekondari ambayo iko Kitui peke yake.
peke yake. Aha, sawa. Okay.
Kero ya pili, kama unavyoona huu ni mji mdogo wa Tinde. Mji mdogo wa Tinde huu una idadi kubwa ya wakazi wa Tinde. Palipo na wakazi wengi wa eneo hili, pia kuna malazi na vifo. Bahati nzuri serikali imetujengea jengo la mochari hapa kituo cha afya Tinde, lakini leo karibu miaka 5 hilo jengo limekaa kama pambo.
Halifanyi kazi, sielewi tatizo ni nini. Kwa nini zisiletwe mashine hapa ili maiti wetu tuwatunze hapa?
Jina naitwa Alex Jumanne Kishoka, ni mkazi wa hapa Tinde. Kero yangu mheshimiwa, tarehe 24 Novemba 2023 kata ya Nyambuye nilivunjiwa choo na karo lake, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao walikuja kutoka Baraza la Ardhi Shinyanga mjini wakidai eneo lile nimejenga kwa bahati mbaya ama nimejenga kwa eneo la mtu ambao sio sawa. Kwa maelezo yale,
Je, mlikuwa mnashauri mahakamani?
shauri mheshimiwa lilienda, shauri lilienda, kesi hili lilisikilizwa kwa upande mmoja,
Nifafanulie. Hilo shauri je, lilianzia kwenye baraza la usuluhishi la kata ambapo wewe ulishiriki?
lilianzia hapa. Mimi sikuwepo, nilikuwa kazini, ila muhusika alikuwepo. Baada ya pale nikaambiwa mimi niendelee na ujenzi wa choo na bafu. Baada ya kumalizika, zikaja nakala kwamba mimi nitakuwa nivunje choo na bafu. Ina maana tayari walishavunja, ila maelezo yale kwa jinsi nilivyoangalia, niwauliza wale watu, je, mmepitia ngazi zipi na zipi? Wakadai kwamba kwa OCD. Nikawauliza, naombeni mnipe sahi ya OCD.
Ndio maana nimesema wananchi muwe na namba yangu ya Mabula.
Matongo.
Sawa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ni mkazi wa kitongoji cha Shabayanda. Sisi kitongoji cha Shabayanda tuna kero moja. Kitongoji cha Shabayanda tangu ianze serikali kwamba kuleta nguzo za REA za umeme, kitongoji cha Shabayanda hakijafanikiwa kufungua hata umeme hata kidogo. Tukaomba maji ya kutoka Nshishinuru, Mheshimiwa, na menyewe hayakufika. Tukaomba haya maji ya kutoka Mwanza mpaka wa leo tunashangaa na menyewe hayakufungwa. Sisi Shabanda tunauliza tupo maeneo gani? Tupo Tinde aiza Shabanda ilipojikata kutoka ikapata kitongoji kingine kutoka Ng'ung'ula hadi Shabayanda. Je, ipo upande upi? Nataka tulijue hilo mheshimiwa. Mheshimiwa, wamezungumzia, lakini naomba nirudie tu hiyo mada ya kusema kwamba kweli shule ya sekondari tunahitaji sana. Tunahitaji kwa sababu sisi Shabayanda tulitoa eneo tukasema kwamba eneo liliopo halmashauri ya serikali ya kijiji tunaliona halina kazi, bora lijengwe shule ya sekondari watoto wetu wasomee karibu, sio kwamba kusumbuka kwenda Busanda, Salala hadi Kituli, bora tujengewe hapo mheshimiwa. Kero yetu ndo ilikuwa ni hiyo.
Kwa nini mnakusanya hela na hakuna maji? Maanake ni kwamba watu wote wanaokuja kwenye mnada ambao nyinyi mnakusanya hela wanachota maji majarubani, na wakati fulani huo mnada watu wanapikiwa chakula wanapika chakula, kuna kusanyiko, kwa hiyo wanachota maji majarubani. Kwa hiyo mnaonaje nikisitisha ukusanyaji wa ushuru kwenye huo mnada mpaka pale mtakapopeleka maji? Unasemaje?
Tulichukua hili kama agizo, tutatekeleza kwa haraka iwezekanavyo.
Sasa kule nilikotoka mwaulize, nimewahi kuzuia halmashauri isikusanye ushuru tena kwenye soko, kwa sababu walipaswa kuweka kisima, hali ni mbaya ya vyoo, wao hayo yote hawatekelezi, kazi yao kukusanya ushuru. Kwa hiyo tukapiga pale marufuku miezi miwili ya kukusanya ushuru mpaka walipokamilisha hayo ambayo tu, na msipokusanya ushuru ni hoja kwenu. Sasa sana sana mtasema DC kakataza, na mimi CAG akiniuliza nitasema kwa sababu unatozaje, unaendaje kula mahali ambapo hujawekeza? Yaani wa mwezi tu mkaweka tu nani kwenda kuchota tu ushuru. Lazima kuwe na taratibu. Kwa hiyo hili na lenyewe nataka mpaka tarehe 15, mengi hapa yatakuwa tarehe 15, nijulishwe mmelitatua kiasi gani, hususan hili la maji ni kipaumbele, la umeme najua ni la kwenu na TANESCO. Kwa hiyo hili kwenye vile vikao vya mwendelezo vya TANESCO na manispaa na halmashauri, hili liingizwe governor, Kwenye hivyo vikao mtakuwepo. Kwa hiyo nitakavyowaita tu, hii itakuwa ni hoja inayohusu TANESCO, ili tuone namna ambavyo tunayamaliza haya mambo, kwa sababu itakuwa aibu kama anakuja hapa kiongozi tena mwingine baada ya miezi 6 anaambiwa lile lile, mnada umeme haujafika, kumbe ni nusu kilomita. Na umeme ni muhimu sana kupeleka kwenye maeneo ambayo kuna makusanyiko makubwa ya watu, na kwamba ukiwapeleka shughuli zao zitakuwa pia nyepesi. Kwa hiyo wananchi katika kipindi cha miaka kadhaa wanasema wamekuwa na maumivu ya aina mbili. Maumivu ya kwanza ni haya ambayo na Mheshimiwa Mbunge Ahmed tumefanikiwa sasa hivi kuyatatua, haya ya bei za maji, kwa sababu ilikuwa 2500 wakati mjini 1400 katika mradi huo huo. Lakini ya pili ambalo nimeliona kila napoenda nakutana nalo ni kwamba bei za kuunganishiwa maji ziko juu sana. Na leo nimepata mfano mzuri kwamba mita 5 tu ni 190,000. Na niwe muwazi, kwa mfano eneo kama Dar es Salaam tunaunganisha maji kila siku. Mimi site yangu mojawapo ya mwisho nimeunganisha maji ni mita uwanja wa ile ni 18 ya mpira alafu 30 alafu katikati 50 ni kama 35 hivi. 35 kwa gharama kama ya 380,000. Inaonekana huku ikiwa 35 unalipa 500,000 ama 6. Hebu tufafanulie bwana, kwa nini?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa majina yangu naitwa Joshua Matinde.
Ongeza sauti.
Jina langu naitwa Joshua Matinde. Asante Mheshimiwa DC. Swala la bei za maunganisho ya maji, tunatoza zile gharama baada ya kuwa zimedhibitiwa na EWURA, lakini zile bei zinazingatia bei za sokoni, kwa maana ya kila kifaa kwa jinsi ambavyo tunakipata sokoni. Lakini tunazo gharama ambazo zinakuwa tofauti kulingana na umbali, kwa maana hiyo mita 5 inaanzia 185,000 kuendana. Sasa baada ya hapo inakuwa inaongezeka kila mita 2,500, kwa maana 1,300 ya bomba na 1,200 kwa ajili ya uchimbaji na ufikiaji. Lakini bei hizi pia kabla hatujazitumia zinapita kwa mdhibiti wa bei ambaye ni EWURA, anaangalia pengine umbali kutoka kiwandani kusafirisha mpaka huku vile vifaa ili tuweze kutumia bei hizo Mheshimiwa.
Kwa hiyo haya malalamiko ya wananchi ni malalamiko ya bure. Wananchi wanadhani gharama za kuunganisha maji ziko juu sana, na mimi nimekuwa nikilisikia kila mahali. Sasa wananchi niwaombe mnisaidie kitu hiki kimoja, ili tusiwe tunazungumza na kuzungumza na kuzungumza. Kwa wale ambao hawajaunganisha maji na wanataka kuunganishiwa maji, fuateni zile taratibu, SHUWASA wawasimamie, alafu wakuletee bili. Wakishakuletea bili sasa usiende kulipa, nipigie simu mimi nije na timu. Sawa sawa, eh? Si kama tunaelewana, eh? Ndio namna ya kutatua masuala. Vinginevyo tutakuwa tunazungumza tunazungumza alafu hatuna ushahidi. Kwa hiyo mimi nataka cases. Kwa hiyo kama wewe unaletewa, hata aliyeko hapa ambaye ameshaletewa bili, naomba kabla hujalipa, hata tunavyoondoka hapo, wewe niletee message, DC mimi na bili mkononi ndio nataka kwenda kuilipa. Sawa eh? Nikwambie hebu usilipe, chelewesha siku 3. Mimi ninyanyue kikosi changu sasa cha kazi, TAKUKURU, watu gani watu gani na wataalamu. Na wataalamu wa SHUWASA sichukui kwenu. Naomba wataalamu, naomba mkuu wa mkoa ananiombea pale Mwanza. Wanakuja wataalamu tofauti kabisa hapo. Kwa hiyo wanahakiki lile eneo, wanahakiki na gharama zilivyorekodiwa. Ili timu ndio zituambie hizi ni gharama halisi ama sio halisi. Ili hata anaposimama kwa wananchi niwe sasa na jibu la kuelekeza wananchi kwamba kwa kweli tumeshapima ukiwa umbali huu gharama kwa kweli zitakuwa kiasi hiki. Vinginevyo litakuwa tu linarushwa kwa jumla na wao wanasema tunazingatia bei za EWURA. Alafu tunaishia hapo na mikutano inaishia katikati. Kwa hiyo nataka cases. Kwa hiyo nitakavyorudi kwenye mkutano mwingine hili likiibuka, mniambie na kesi ambayo mliripoti kwangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo tutakwenda nalo namna hiyo.
Kwa hiyo wananchi, hizo cases ili kwa jumla tuweze kuwa kwenye sehemu moja. Unganishwa na maji ya Ziwa Victoria. Naomba ufafanuzi. Ni vijiji gani na tumekwama wapi? Kwa sababu hata mheshimiwa mbunge wakati nazungumza naye leo amenieleza kwamba pana vijiji vinapaswa kuunganishwa na maji ya Ziwa Victoria, lakini jambo limekwama. Na anapokwenda Dodoma ni kati ya mambo ambayo tunakwenda kufanya na mheshimiwa mbunge. Hebu tueleze ni nini?
Asante sana Mheshimiwa DC. Ni kweli kulikuwa na mradi ambao ulikuwa unafanyika na wasimamizi walikuwa ni wizara. Tulikuwa tuna awamu mbili. Awamu ya kwanza imeshatekelezeka na mpaka hivyo manake hivyo vijiji viwili vinapata maji. Lakini sasa kwa hivyo vijiji vinne, kwa maana ya kukamilisha kata ya Tinde pamoja na vijiji vingine, kwa sababu ule mradi ulikuwa unaenda na maeneo mengine ambayo ni nje ya kata. Mchakato uliopo sasa hivi tumewasiliana na watu wa wizarani, wanasema walikaa kikao mara ya mwisho na wale wafadhili tarehe 25 mwezi wa 4, na wakawa wameombwa wabadilishe zile document zitoke kwenye yellow book ziende kwenye silver book, na tayari wameshafanya hivyo na document ziko kwa katibu mkuu, na wamesema kwamba ndani ya wiki hii wataziwasilisha kule.
Mmeniandikia juu hivi vijiji.
Tutakuandikia.
Mimi naondoka kesho kutwa asubuhi. Kwa hiyo kesho by mchana niyo nimepokea hiyo barua ya maelezo yote. Alafu mengine kama tutakuwa tuna mambo ya kuwauliza, mimi na Mheshimiwa Ahmed tutawauliza tukiwa Dodoma.
Asante.
Kwa sababu ukitaja katibu mkuu maana yake unazungumza mtu ambaye yuko Dodoma. Haya, malizia kabisa na issue ya nani? Ya bei za maji kabla mimi sijaimalizia.
Asante Mheshimiwa DC. Kwanza nianze kukushukuru Mheshimiwa DC kwa jinsi ambavyo umetusaidia toka ulivyokuwa umetoa ile tamko pale Didia. Ni kweli tulikuwa tumeshindwa kutumia zile bei ambazo ni za manispaa kwa sababu tulikuwa hatuna maelekezo kutoka kwa wadhibiti, yani EWURA, lakini kwa jitihada zako ambazo pia umetusaidia tayari tumeshapokea barua za kutekeleza hilo. Tunachosubiri ni GN iweze kutoka kwenye gazeti la serikali tuweze na kuendelea na utekelezaji.
Asante, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nianze na hilo hilo la maji. Kwa kifupi, limefika hatua za mwisho toka nilipotoa yale maelekezo kwenye mkutano pale Didia kwamba bei za maji kwenye kata za Iselamagazi, Tinde na Didia zishushwe kutoka shilingi 2500 na kwa unit mpaka 1400 na kama ambavyo mjini wanalipa. Na ni baada ya wananchi kuniambia kwa zaidi ya miaka miwili wamekuwa wakilipa 2500 huku mjini wanalipa 1400 na. Kwa hiyo tulitoa maelekezo, lakini maelekezo yale niliyatoa baada ya mimi na mheshimiwa mbunge kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri Aweso, tukakubaliana. Ndio maana kwenye ule mkutano niliwaelekeza EWURA wakamilishe huo mchakato ambao kwa miaka miwili umekuwa haukamiliki. Lakini baada ya agizo la juzi huo mchakato umeshakamilika. Mara ya mwisho nilipokuwa Dodoma tumewasiliana tena na Mheshimiwa Aweso nikiwa na Mheshimiwa Ahmed, na tulipofika pale wizarani Mheshimiwa Aweso akatuonesha amekwisha pokea barua kutoka EWURA. Bodi ya EWURA imeidhinisha kushusha bei za maji kwenye kata za Tinde, Iselamagazi pamoja na Didia. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na baada ya hapo ninavyozungumza, wiki iliyoisha SHUWASA wamenifuata ofisini wakiwa wamepokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ya agizo la kushusha hizo bei. Kwa mujibu wa sheria, ile barua inavyotoka kwa waziri, maana yake ni kwamba sasa kinachofuatia ni kutangaza kwenye gazeti la serikali, ambapo mmefikia wapi? Ndio, mmefikia wapi? Wewe sema, mimi nakusikia. Ndio, wanatangaza lini? Hawajawaambia wanatangaza lini?
Si ndio? Sasa nadhani ya kwamba hili ni kati ya mambo ambayo tunapaswa sasa tuyahitimishe, kwa sababu EWURA bodi yao ilishaidhinisha, wameshapeleka wizarani kwa ajili ya no objection. Waziri ameshatoa no objection na ameshawaandikia barua nyinyi pamoja na EWURA. Kwa hiyo kazi iliyobakia ni ya kutangaza kwenye gazeti la serikali. Sasa mnataka kuniambia hiyo inachukua muda gani? Watu wa EWURA wako wapi? EWURA kanda wako wapi? Tafuta namba ya simu tumalizane hapa. Leta namba ya EWURA kanda. Swala la ushuru. Swala la ushuru. Ushuru wa mazao. Juzi bungeni, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ametoa maelekezo kuhusu ukusanywaji wa ushuru kutoka kwenye mazao, kwa sababu ni jambo la kisheria. Kwa hiyo nataka nikusisitize mkurugenzi pamoja na timu yako kwamba ukusanyaji wa mapato ya ushuru unapaswa kuwa halali, haupaswi kuwa na namna yoyote ile ya kumuumiza mwananchi. Sasa nataka kujua kwa nini wananchi wanawalalamikia, mkurugenzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli pamekuwepo na malalamiko, lakini tuna wajibu pia wa kuendelea kutoa elimu kama ambavyo umezoea. Kwa kawaida mtu anapokuwa na mazao yake hatakiwi kuanza safari mpaka amekatia ushuru. Na yale maeneo ya mageti kimsingi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sio maeneo ya kukatia ushuru, yale ni maeneo ya kukamata wanaokwepa sheria. Kwa hiyo nitoe rai, tunatakiwa kuelewa ndugu zangu wananchi wenzangu kwamba unapokuwa na mazao ya kusafirisha, kwanza kama ni ya biashara, hata gunia chini ya 10 zinatakiwa kuchajiwa kama ni ya biashara. Kama ni ya kula nyumbani, chini ya 10 hapana ushuru. Lakini kukutana na mkatisha ushuru barabarani, maana yake unastahili faini. Na kwa sheria yetu ni kuanzia 200,000 mpaka 1,000,000, na ni kwa kila kosa. Kwa hiyo kama una makosa mengi kwenye usafirishaji huo, inaweza kufika hata 3,000,000, kwa sababu unaweza kuwa hujakata ushuru umekamatwa. Kuna ile hujakata ushuru unalipa faini, lakini pia unaweza kuwa umesafirisha usiku, kosa la pili. Kwa hiyo ustaarabu utazingatiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ulivyotoa maelekezo, lakini pia tutaendelea kutoa elimu wananchi watuelewe.
Sasa mkurugenzi, kwenye hili eneo la ukusanyaji wa ushuru na hizi faini ambazo zinalalamikiwa na maelezo uliyotoa kwamba vile vituo kwa maana ya mageti sio eneo la kukusanyia ushuru, ni kukamata wale waliokiuka utoaji wa ushuru. Je, kule ambako wananchi wanatoa mazao hususan mpunga, ziko posi za kukatia ushuru?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zipo na tunakiri kwamba kunaweza kuwa na maeneo ambayo yana upungufu, na wakati mwingine inaweza kuwa ni makosa ya kiutendaji ya watendaji wetu, wanakuwa hayupo kwenye site ambayo kuna mzigo, lakini wakatisha ushuru wanafahamika walipo, wana namba za simu pia. Kwa mimi kama ni mfanyabiashara mzuri au msafirishaji mzuri, naweza kusema tu uko wapi, nataka kutoka na mzigo. Kwa hiyo wanapatikana pia.
Mimi niko Majarubani, nimemaliza kuvuna mpunga wangu. Hivi kule Majarubani kweli kuna posi? Nikitoka nikaingia tu kwenye kona ya barabara, mna geti lenu, mmekutana na mimi. Hebu tufafanulie hapo bro.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika utekelezaji wa hili, sio kila sehemu ya geti watu wamekuwa wakilipishwa faini, si kila sehemu ya geti. Pamoja na kwamba mageti ni maeneo ya kukagua zile risiti za ushuru. Kwa hivyo wamekuwa wakikatiwa hata kwenye mageti bila faini. Mara nyingi wanapokutana na wakatisha ushuru, Huwa zinatokea lugha ambazo si sawa sawa, wakipishana ndio unakuta wanafikia mahali pengine pabaya kama binadamu wa kawaida.
Sasa ngoja, hapo ndio napataka hapo sasa. Hapo ndio napataka. Wanapishana kwenye eneo gani? Eti mkurugenzi. Yaani wanapishana wapi? Kwa sababu hoja hapa ya wananchi ni kwamba faini zimezidi kuliko uhalisia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Hebu niambie mnalicontrol namna gani?
tunalicontrol hivyo na katika utekelezaji wake.
Kwa sababu msije mkasubiri hapa Mheshimiwa Rais ndio akaja kuelezwa hapa faini zimezidi. Yaani nyinyi mnalicontrol namna gani? Hawa wakatisha ushuru wanatumia approach za namna gani? Ni mtu yupi ambaye anapaswa kutozwa faini? Ni yupi ambaye anapaswa alipe ushuru wa kawaida? Ni yupi anapaswa kuonywa? Ama hawa wakatisha ushuru wao wanaamua tu.
Hapana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huwa iko hivi. Kwanza watu wanaopewa faini hizi huwa sio kosa la kwanza. Sisi huwa tunakuwa na rekodi na watu. Kwa hiyo wako watu wanafahamika kwamba huwa ni wakwepaji ushuru. Kwa kosa la kwanza hakuna mtu anayetozwa faini. Kwa hiyo ni wale watu ambao wamezoea kurudia makosa. Watu waliko kwenye field wanafahamu.
Sasa mkurugenzi, nakushukuru. Sasa ndugu zangu wananchi, jambo ambalo tunapaswa pia tufanye, mnapaswa mnipe ushahidi wa hayo matukio. Sio kama wananchi mnanielewa eh? Sijasema unyooshe mkono. Kesho unaona umeuniwa, si una namba yangu ya simu, una magunia yako matatu havieleweki, wanakwambia uwalipe fine 500,000, ninyanyulie simu. Sipokei, peleka message pale pale kwamba DC niko hapa Tinde, ninatozwa faini kwa kudhulumiwa. Ndio kazi ya ile namba ambayo nimewapatia, ili tulifanyie uchambuzi, kwa sababu shida yangu wananchi, tusije tukatoa maelekezo ya jumla jumla, alafu wafanyabiashara nao wakaingia humo ndani wakajidai na wao nao ni wakulima na kwamba na wao sasa wamepitia humo. Matokeo yake serikali yenu ikakosa uwezo wa kukusanya ushuru. Kwenye mkutano huu mmelalamika hamna stendi. Stendi inajengwa kwa mapato ya ndani. Mbunge amepambana na diwani, zimeletwa milioni 30, zinaletwa tena 20, 50. Hizi fedha zinatokana na makusanyo yanayofanywa kwenye shughuli zenu mbalimbali. Lakini tunachotaka, na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, ukusanyaji wa mapato uzingatie taratibu pamoja na sheria, uzingatie haki. Kwa hiyo hili sio tukalifanya nikalitolea maelekezo ya jumla, alafu matokeo yake na wajanja wanaleta lori lao, wanachomeka mahali fulani, anakusanya magunia matano, anakimbiza matano, anakimbiza matano, anakimbiza. Matokeo yake anaondoa magunia 100, kwa sababu DC alisema watu wasiguswe. Kwa hiyo nadhani usipotendewa haki, nimewapatia namba yangu ya simu, nitafute ili tulitatue jambo lako, ili nimnyanyue gavana na timu yake, nimwambie mkurugenzi na kusanya mapato, hebu hilo jambo tulieni hapo hapo, kikosi changu kije niwanyanyue, kwa sababu nina vyombo. TAKUKURU bwana, ungana pale na gavana, hebu mkaangalie huyu mwananchi anatendewa haki, ili jambo lako tupate nafasi ya kulitatua, kuliko mkibaki tu na malalamiko, kiongozi aje mtoe malalamiko, mtoe malalamiko. Kwa hiyo ikitokea kesi hujatendewa haki, nyanyua simu ili tuweze kushirikishana. Na nimesema ukipiga simu yangu isipopokelewa, usije tena ukasema DC nilimpigia kupokea. Niletee message. Mimi toka nimefika hapa Shinyanga hamna mwananchi hata mmoja aliyeniletea message na sikujibu.
Kwa hiyo ukinipigia nisipopokea, wewe niletee message. Hata ninavyokuwa kwenye vikao kwa kawaida napitia simu zangu kuangalia nani amenipigia na ameniletea message, ili tuweze kuwa sawa sawa. Sasa ngoja tuwapate hapa kwanza EWURA kanda ili tumalizane, maana bado naona nimebaki hapo na ishu mbili za mwisho, alafu niwaruhusu wananchi mkaendelee na shughuli zenu. Tukutane kwenye kliniki pamoja na mkutano tena unaokuja. Hawa sasa ni EWURA. Walter. Hey, unajua nimepiga hapa tu simu yako, naona jina linatokea, kumbe nilikuwa na namba yako hapa.
Si mbaya kwako.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ninaendelea na mikutano leo, niko kata ya Tinde.
Ndio.
Wananchi bado wanatozwa 2500 maji.
Mkuu, ambacho tumekifanya
Ndio.
imeshapitishwa na bodi ya EWURA ile nani ombi la kufanya tarifu ziwe sawa kwenye eneo la Shinyanga,
Sawa. Sawa.
na sasa kisheria lazima tuipeleke kwenye government kuwa gazeti. Kwa hiyo sasa hivi tumepeleka hiyo gazeti halafu tuilete.
Kwa hiyo inakuwa gazetted lini?
Tumeshapeleka kwa nani wa mhusika government printer ili waweze kugazeti, alafu wakishaturudishia ndio tunampa mamlaka kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo tuna imani mwezi huu wa 6 wataanza na hiyo bei ambayo ni sawa kote.
Haya, basi jamani. Haya. Shukran. Nakushukuru sana Christophe.
Asante sana mkuu.
Haya, asante. Huyu hawa ni EWURA kanda, kama nilivyowaambia kulikuwa na mchakato ambao kwa kweli umefika mwisho. Na ulikuwa umefika kwenye Government Gazette, ndio tumetaka kujua hiyo Government Gazette imekwama wapi. Anasema wameshapeleka kwa government printer. Bahati nzuri Jumatano mimi niko Dodoma na Mheshimiwa Ahmed mbunge, tunakwenda kwa government printer, tunamwambia hii ya kwetu, hili tangazo letu hili ndio liwe la kwanza kuwa printed. Ama mnasemaje? Hili jambo linapaswa kuisha mwezi huu wa 6 ili tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mwenyekiti, count on us na Mheshimiwa mbunge kwamba hili tunamalizana nalo. Sasa kuna mawili haya. Usambazaji wa umeme REA, programu ya kupeleka umeme kwenye vijiji na mitaa inafikia kikomo. Kama mlivyoona kwenye mojawapo ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, usambazaji wa umeme unahamia kwenye vitongoji. Jamani, ama hamjasikia? Inaitwa miradi ya kujaziliza ambayo sasa inakwenda kwenye vitongoji vyote nchi nzima. Jamani, haya maendeleo ni mchakato. Ni mchakato. Kuna vijiji havikuwa na umeme, sasa umefika. Kwa hiyo tunabakia na matatizo tu mawili. Kuna vitongoji havina umeme, pana wananchi hawana umeme. Kwa hiyo kwenye vitongoji umeme pia utakwenda. Lakini hivi ambavyo viko barabarani, viko karibu na maeneo ya miundombinu, na wenyewe kwenye hii miradi ya kujazilisha zinakwenda. Kwa hiyo naomba wananchi kwenye hili muendelee kuwa watulivu, kwa sababu bahati nzuri nalifahamu vizuri na nimeshiriki katika timu ambayo inaandaa hii miradi ya kujaziliza. Ninafahamu kwamba umeme unakwenda kwenye vitongoji vyote nchi nzima, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niombe wananchi hili lisiwapatie presha kubwa sana. Tusubiri bajeti iishe, ianze kutekelezwa mwezi wa 7, tuletewe orodha vitongoji vingapi vinajazilizwa umeme kwa hapa Shinyanga. Kwa hiyo tunakwenda tunapiga awamu ya kwanza, tunapiga awamu ya pili. Kwa hiyo tusije tukapata kabisa pressure kuhusu miradi ya usambazaji ya umeme hii ya REA. Lakini nimezungumza kuhusu hoja ya Siemens. Sasa hii naomba niimalizie. Hii hoja kwanza niwasisitize, kama mmeelekezwa msifanye shughuli za kilimo kwenye hizo njia, Za umeme, hebu kwa sasa mtekeleze hayo maelekezo. Laini pili, DAS pamoja na mkurugenzi sasa nawaagiza kabla ya tarehe 15 nataka nipate andiko kutoka TANESCO ili nijue hii story ikoje. Ya wananchi nimeshaisikiliza na sio hapa, nimesikiliza pia kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo sasa kupitia huu mkutano naagiza kwamba mpaka tarehe 15 TANESCO aniletee pepa inayoonesha kila kitu kinachohusu utata pamoja na huu mgogoro, ili tujue wananchi wana haki yoyote. Baadhi ya hoja zimeanza kuzungumzwa hapa kwenye mkutano kwamba kumbe pana wananchi walishalipwa hela za matunda na kadhalika. Kwa mujibu wa ile sheria ya wakati ule, ufidiwaji ulikuwa unahusu vilivyoko juu ya ardhi, haikuwa inahusu ardhi yenyewe. Ukishafidiwa hii miti na nini, unapaswa kuondoka. Kwa hiyo kama ilitumika hiyo sheria wakati huo na TANESCO watakapoleta taarifa zao, ndio nitajiridhisha kisheria kama wananchi wana haki ama wananchi hawana haki. Kwa hiyo mrejesho nitakaoleta kwenu wananchi utakuwa aidha wananchi wana haki, sasa ni waruhusu watumie hayo maeneo, ama hawana haki na watafute maeneo mengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.